Lisen Muro, ni meneja wa mradi kutoka Shirika la Mazingira, Haki za Binadamu na Jinsia, kwa kifupi EnviroCare, lenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi nchi nzima. Sisi EnviroCare ni asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo pia inajihusisha na utunzaji wa mazingira, haki za binadamu na masuala ya usawa wa kijinsia. EnviroCare kwa sasa tuna mradi ambao unaendelea wa kuhamasisha wanawake na vijana kushiriki katika masuala ya uongozi. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la Forum Civ lenye makao makuu yake nchini Sweden, lakini wenye ofisi kwa upande wa Afrika ya Kusini na Mashariki, ofisi zao ziko Nairobi. Huu mradi wa miezi 18 tunalenga kuhakikisha kwamba nafasi za ushiriki wa wanawake na vijana katika nafasi za uongozi unaongezeka kufikia mwaka 2025. Lakini kwa hivi sasa leo tuko hapa katika viwanja hivi vya Nafasi Art Space kwa ajili ya maadhimisho ya au tamasha la masuala ya demokrasia pamoja na haki za binadamu, yani Democracy and Human Rights Festival. Hili ni tamasha ambalo mara nyingi huwa linafanyika kila mwaka na tamasha hili huwa linafanyika tarehe 10, lakini kwa mwaka huu tumelifanya leo tarehe 1 hapa katika viwanja hivi vya Nafasi kwa kushirikiana na asasi nyingine za kiraia, wadau wa haki za binadamu na masuala ya demokrasia, wafadhili wetu ambao ni Forum Civ, kama tulivyosema kwenye wenye ofisi za mashariki, ofisi upande wa mashariki pamoja na kusini mwa Afrika, ofisi zao zipo Nairobi. Tamasha la mwaka huu sana sana linazungumzia masuala ya utu, masuala ya uhuru na haki sawa kwa wote. Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu ya mwaka huu ya tamasha hili. Lakini kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitajadiliwa. Kwa mfano tutaangalia ni kwa namna gani mdororo wa uchumi unavyochangia katika kuathiri swala zima la demokrasia na kuathiri haki za binadamu. Kama tunavyofahamu duniani kote kwa hivi sasa hali ya uchumi imeyumba, hasa baada ya vita vilivyotokea kule Ukraine. Kwa sasa hivi kuna vita kule Israeli, bei za mafuta zimepanda, hali ya maisha imepanda, kuna mfumuko mkubwa wa bei. Kwa kifupi tu ni kwamba hali ya uchumi imeyumba. Sasa hili tamasha linalenga hasa kujadili ni kwa namna gani watu mbalimbali, haki za watu mbalimbali ikiwemo haki za wanawake, haki za vijana, haki za walemavu, haki za wananchi kwa ujumla zimeathiriwa na swala zima la mdororo wa kiuchumi. Kwa hiyo hapa leo tuna wawezeshaji mbalimbali, tuna panelists mbalimbali ambao watazungumzia swala hili na kuweza kuweka suluhu kwamba ni jambo gani lifanyike ili zile haki ambazo zimeathiriwa ziweze ili swala litatuliwe na hizo athari za mdororo wa kiuchumi ziweze kutatuliwa kwa kiwango kikubwa katika taifa letu. Kwa hiyo Forum Civ tunawashukuru sana kwa kufadhili tamasha hili na tunaamini kwa kuwa ndo la kwanza, lakini halitakuwa la mwisho, litakuwa ndo mwanzo wa kuandaa matamasha kama haya nchini Tanzania, kwa sababu wao wamekuwa wakiyafanya nchini Kenya, lakini kwa mwaka huu ni mara ya kwanza leo tarehe 1 Disemba 2023 tunaanza kuadhimisha tamasha kama hili nchini Tanzania. Kwa hiyo ni matarajio yangu ya kwamba tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, serikali, vyama vya siasa na wadau wa maendeleo kwa ujumla katika kuadhimisha masuala ya demokrasia na haki za binadamu nchini.
Kwa majina naitwa Jackson Obare, nasimamia shirika la Forum Civ upande wa Afrika Mashariki na Kusini, ofisi yetu kuu uko Nairobi. Na shirika la Forum Civ ni shirika lisilo la kiserikali, ofisi yake kuu Stockholm, Sweden, na tunafanya kazi ulimwenguni tukizingatia mambo ya demokrasia, haki za kibinadamu, usawa wa kijinsia na mazingira, kuboresha mazingira yetu bora, na hayo ndiyo mambo makuu ambayo tunafanya kama Forum Civ. Leo hii tamasha ambayo tuko nalo hapa Tanzania ni siku kuu ya kusherekea demokrasia na haki za kibinadamu ambayo ni ya kwanza kabisa kama Forum Civ kuweza kufanya hii shughuli hapa Tanzania pamoja na mashirika ambayo tunafanya kazi nayo, na lengo kuu ni kuhakikisha kuwa tumeweza kuangazia mambo ya usawa, uhuru wa kuongea na pia kuboresha demokrasia bora. Kutengeneza majukwaa, hiyo ndio tumeona majukwaa ambao yatatumika kwa kuongea mambo yale ambayo yanawaathiri sana Watanzania kama mambo ya kiuchumi. Hayo mambo ya kiuchumi yanaathiri aje vipi demokrasia? Kwa sababu tumeweza kuona Hata watu wanapokuja kwa mikutano wanataka kuongea zaidi. Ya hiyo inakuonyesha kuwa wanataka majukwaa kama haya mengi ndio waweze kutoa maoni yao kwa serikali na wale wako katika nyadhifa mbalimbali za serikalini.
Naitwa Mariam George Manoni, natokea Adoti Chamazi. Mimi kutokana na tamasha la leo ambayo kauli mbiu ni demokrasi, imenifumbua mambo mengi. Kwanza kujali utu na kujua uhuru na haki za binadamu. Na toka hapo kutoka Adoti, kwa kweli tunajifunza mambo mbalimbali kwa kujua haki za binadamu mpaka na haki zetu sisi watu wenye ulemavu. Kuna haki ambazo sisi watu wenye ulemavu tunaweza tukaziongelea na tukazitolea maombi, na sio maombi kusisitiza kama msisitizo, manake kwenye sheria ya nchi ipo, kuna kifungu ambacho kinasema kuhusu watu wenye ulemavu wana haki, wanaweza kudai haki zao kutokana na vifungu ambavyo vimeandikwa.